TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.
Oh yeah, mambo vipi? Ni Talent TV na LG Mwamba LGL Papa. Ya tuko na braza hapa, mchezaji wa Academic ya kama ninaoza kama ni mstaafu se atatuambia mwenyewe kama ninaoza kama ni staafu, so na tutaongea mawili matatu kuhusu mechi yao ijayo. Tuko bien. Braza, mambo vipi?
Safi.
Wema kaka?
Kwema.
Mzima eti?
Mzima.
Ya, watazamaji wetu wanataka kufahamu jina lako, unatokea wapi, so unajihusisha na nini na wewe ni mchezaji wa timu gani?
Ya, mi kwa majina naitwa Butu Frere ama Sura Kuma, ndo majina yangu hayo. Ya, ni mengi lakini siwezi nikataja yote kabisa, kwa maana tunaweza tukachukua ukurasa mkubwa sana, ni majina mengi sana. Kwa masuala ya kusema kwamba naishi wapi, naishi hapa hapa Milwaukee, ya Wisconsin, hapa ndo naishi, na mambo ya kusema kwamba kujihusisha na kitu fulani, hiyo inakuwa ni siri yangu. Ya, hiyo ni mambo yangu mengine tofauti kabisa.
Sasa turudi kwenye jina lako, wala sijielewa sawa. Amasura?
Kuma.
Hai, say. Mtazamaji wa Talent TV tumesikia jina yake Amasura. Ya, mtajazia hapo sasa. Hatuna brother, tutaulizia. Brother, wewe ni mchezaji wa Academic. Kama mimi nafahamu kama vile nahodha wa Academic. So utuambie kuhusu game yenu, kuhusu like game ya ambayo mtakayocheza na Fizi wenzenu. So maana nimeona mmeposti sana mechi ambayo like kuna Fizi ya Black ya pale. So umeonaje mechi kama na hiyo?
Ya, mechi ni lazima ichezewe na ni vizuri sana kwa maswali ambayo unayoniuliza, na naweza nikasema kwamba tumejiandaa. Kimazoezi tupo vizuri na tunaendelea kujiandaa na tupo tayari kucheza na Fizi Blague Apart.
So nikiangalia kama mechi zetu sisi Wakongomani, so zikiwa hizi za majirani kama vile nyinyi na Fizi Blague Apart ni majirani. Na sio majirani, yani ni kama vile mkubwa na mdogo. Sasa nyinyi mtatuambia timu kubwa ndo nani na mdogo ndo nani kati nyinyi wawili?
Wewe kama unavyofikiria katika akili yako unaona mkubwa ni nani?
Ndio nani nimekuulizia wewe sasa?
Wewe mwenyewe unaona, wewe ndo shabiki. Inawezekana wewe upo upande fulani hapo. Na ndio maana nimekuuliza wewe unavyoona wewe mkubwa ni nani?
So watazamaji, hii ni Talent TV, hainaga ushabiki na sio eti tuko ngambo fulani, hapana. Sisi tuko hapa ili tunogeshe tuone game. Sasa mimi niko pale, atakayefunga ndo wa kwangu. Yeah. Brother, mtuambie mmejiandaaje na mnapangaje kuhusu mechi kama na hiyo? Kwa sababu ni mechi kali sana.
Haya, poa. Ni mambo ya kusema kwamba tuna changamoto tu. Na hiyo changamoto ni kusema kwamba na kuna mambo mengine tunasema kwamba ni kuchangamua. Unaona? Ila nataka nikueleweshe kitu kimoja kwa kusema kwamba sisi Academy na Fizi Blague Apart hapajawa mkubwa. Ya, hapajawa mkubwa. Kila mtu yuko kivyake. Unaona? Na wanaojua ukubwa ni mashabiki. Lakini hawezi ukasema ukubwa ni upi kwa sababu hawajawahi kucheza hata siku moja. Kwa hiyo natarajia hiyo mechi ukubwa utaonekana, na hiyo mechi sio eti kwamba itakuwa ni mara ya kwanza, hapana. Wala itaishia hapo, hapana. Mechi itafanya nini? Zitakuwa inachezeka. Unajua Marekani vipindi unaona vipo tofauti sana. Kwa hiyo tunaweza tukacheza hii kwenye sama hii, tunaicheza hii moja, labda kwenye mwaka ujao tunacheza nini?
Nyingine.
Tunacheza nyingine, sio nyingine, nyingine.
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 Ehe.
Okay. So tuseme kwamba eti ninyi kama vile wachezaji naona mnakaniana sana, maana kuna watu ambao wameposti kwamba eti mimi kufungwa na Fizi bora niache, Fizi na eti kufungwa na Academic bora tuache mpira. Sasa kama wewe mchezaji kabisa unasemaje kuhusu maneno kama nayo?
Mimi si mchezaji, mimi mkongwe. Yaani mkongwe, nimeshaacha mambo ya mpira.
Kwa hiyo
Unaona? Yaani mambo ya mpira mimi nimeachana nao. Nipo pale kwa sababu ya kutengeneza nini? Natengeneza watoto wale. Unaona? Natengeneza wachezaji ili waende kufanya kitu kizuri sana. Unaona, ndo tupo pale, ila mambo ya kusema kwamba hawa wanajidai sana, sijui hawa wanajiamini sana, ni kawaida wachezaji. Hiyo ni kawaida wachezaji na hata mashabiki ndio hivyo. Ya, kwa hiyo hicho kisikupe na shaka sana wala kikupe waze sana, hapana. Hiyo ni kawaida wachezaji. Ni Fizi itakwambia kwamba tutafungwa, hatutafungwa, Academy itakwambia kwamba hatutafungwa, ndo kawaida hiyo. Yeah, hiyo ndo kawaida ya mpira. Hakuna anayekubali kufungwa.
Oh. So kwa kuhamasisha washabiki wetu wa Academic. So utawaambia nini ili wapate kujumuika kwa sana? Sasa nini waje kwa wingi sana? Utawaambia nini na watakuelewaje ili wapate kufika mapema kwenye mechi hiyo?
Ya, mimi natumaini kwamba mashabiki wa Academy watafika tu sana. Na nataka niwaambie jambo lingine la kusema kwamba yoyote yule anayejua kwamba yeye ni shabiki wa Academy afike. Ategemee kwamba mambo yatakuwa ni sawa. Unaona, ategemee mambo yatakuwa ni sawa, afike kwenye mechi aje akaone huo mchezo wa Academy.
So wanakuambia asiyekubali kushinda sio mshindani. Ndio hivyo? So na wamesema kwamba eti sisi Wabembe zaidi sana sisi wa Kongomani. So tukiona hizo mechi za ujirani sana huwa zinatokea fujo. Hiyo inatokana na nini katika kama wewe mchezaji na wewe ulikuwa namba 4 kama tuseme mkongwe ulikuwa unacheza nyuma, real? Sasa katika zile fujo zinatokana na nini? So unakuta mechi za uadui, yani mkikaniana sana kinachotokea ni fujo, inatokana na nini?
Ya, swali lako nzuri, lakini jibu unaona kama umejipa mwenyewe. Umeshasema kwamba tumekaniana sana. Umeona? Sasa hiyo fujo inatokeana na nini? Ni kwa ajili ya ile kukaniana. Unaona yani? Mtu kakania, lakini anavyokuja kuona mambo yameshakuwa ni tofauti. Unaona? Anataka afanye mambo mengine ya kutaka labda viishie hapa hapa hivi. Unaona? Ya, anaweza kawaza vitu vingine ya kutaka mambo yaishie hapa hapa, labda naweza nikashindwa hapa hapa, acha niyaishie hapa hivi. Unaona ya? Kwa hiyo vurugu inaweza ikatokea kulingana na kukaniana kwa mtu afu ukashindwa kukitimiza kile kitu. Unaona? Yaani umemkania mtu afu ukashindwa kwenda kumpiga yule. Mimi mmojaji huyu nimeshaukania sana na kutafuta sana, nitakugonga vibao wewe. Afu mimi kukutana na wewe nashindwa kukupiga wewe. Wewe ndo wa kwanza unanichapa kofi. Unaona? Yaani tayari hapo nimeshakuwa na mambo mengine, nitatafuta njia nyingine ya kusema kwamba acha nikimbie. Unaona?
Yeah.
Yeah.
Na ile kusema kwamba eti so sisi ni member bora, yani kuliko kupigwa bora yani lolote litokee kuliko kupigwa na Fizi. Sisi ni Academic, kupigwa na Fizi bora lolote lile litokee. Sasa kama wewe captain, kama captain staff, je, unaweza kufurahia like kwenye mechi hiyo kutokee fujo?
Cha kwanza nataka nikupe tu, siwe na hofu ya kusema kwamba Academy vurugo kama vurugo yani sijui kama utaiona na sidhani kama utaona vurugo hapo, na kama itatokea vurugo, hiyo vurugo utaiona watakayoanzisha ni wanani. Unaona? Lakini kwa Academy kusema kwamba mchezaji atoe vurugo wala kusema kwamba kumtusi mtu mwingine pale, sidhani kama utaiona. Unaona, kwa maana ni wachezaji ambao wamefunzwa. Unaona? Wana adabu, wana elimu. Kwa hiyo hatujaje hapa kwa sababu ya kucheza mpira tu. Tupo hapa na kwa sababu ya kuwaonesha elimu fulani katika kichwa. Unaona? Ya. Kama tuko hapa tunacheza mpira na elimu ya kusema kwamba heshima tunayo, ndio tunataka tuwaoneshe. Unaona ya. Kama wengine wote watakuwa wanacheza mipira yao vurugo vurugo hapo sijui nini wacheze huko. Lakini sisi kufungwa, tusipofungwa, tufae nini, heshima inabaki ni pale pale. Unaona?
Yeah, yani unasema like Academic haitotoa fujo na haitatoaga fujo. Yani haitatokea Academic itoe fujo kwenye mechi.
Ikitoa fujo nifate tena. Naulize maswali, jipange vizuri. Ikitoa fujo tu jipange vizuri. Ya, ikitoa fujo Academy jipange vizuri nifate mimi. Na wakitoa fujo wao nifate mimi.
Kama mchezaji Kama mchezaji wa Academic, ndoto yako una yani maana kila mchezaji anakuwa na matabiri zake kama mkongwe wa Academic anasema sisi Fizi tutafikisha magoli kadhaa. Wewe kama wewe yani una ndoto gani ya kufikisha magoli mangapi? Utawafikisha magoli mangapi?
Nachokitaka mimi ni ushindi, hata goli moja tu nimeshashinda hivyo. Unaona? Hayo mengine sijui ya kusema magoli mangapi, ni mambo ya kuongeza tu. Kwa hiyo nikipiga hata hiyo goli moja na mechi kaishia hapo nimeshashinda tayari.
Ushindi lazima.
Ni hapo hapo ndio nimesema. Unaona tayari nimeshamaliza mimi. Unaona, kwa hiyo ya kusema kwamba nifunge 5 sijui 7 nini, hamna. Nikishapiga hiyo moja basi. Nikipiga mbili basi ni matokeo ya mpira yote hayo. Yeah.
Yeah, sasa tazamaji wa Talent TV, tumesikia brother amesema kwamba eti matokeo ya mpira lazima ushindi lazima. So tutaulizia, so Wanasemaga kwamba eti Academic ina mambo ya giza sana. Yaani wana mambo ya kiwake sana ile ya giza giza ile. Yaani ya chini ya yani uvunguni kabisa.
Yeah.
So wewe kama vile mchezaji wa Academic na ushawahi kucheza mechi nyingi na Academic. So umesemaje kuhusu hilo?
Hivi wewe umesikia, umeona?
Nimesikia.
Umesikia? Aliyekwambia naye mchawi. Unaona? Ya, naye mtu wa giza. Aliyekwambia naye ni mtu wa giza. Kwa sababu hauwezi ukaona mambo ya giza kabla wewe sio mtu wa giza. Unaona? Lakini ikiwa wewe ni mtu wa giza ni lazima utaona mambo ya giza. Kwa hiyo ni maneno ya watu wanaongea yani tuseme ile kubwabwaja tu. Ya. Kwa hiyo Academy kama Academy sidhani kama imeshawahi kucheza na kitu lolote pale ya kusema kwamba tunakuja kucheza na kitu hapa uwanjani, bado. Hilo halipo. Na sidhani kama litatokea. Unaona?
Likitokea?
Nakwambia hivi, sidhani kama litatokea. Unaona? Kwa maana najiamini na ninaamini timu yangu jinsi ilivyo.
Okay, aisa watazamaji wa Talent TV, muda sio rafiki. Brother, tuko na brother Amasura.
Kuma.
Hapo jina yake inanifurahisha sana. Sasa ya brother ametuambia mengi kuhusu mechi yao. Kwa hiyo mashabiki zetu wa Academic tunatakiwa tuwe mapema sana, yani tuwahi kabla ya mechi ili tupate kuongea nao. So tuko bien ya jana furahisha neno moja kwa watazamaji wetu brother.
Ya poa, nimesema TV ni ipi?
Talent TV.
Talent TV. Haya, nasema watazamaji wa Talent TV tuendelee kuitazama TV yetu, tuiunge mkono, tuisapoti ili tupate habari nyingi sana zaidi ya hapa. Na mashabiki wote wale wanaojua kwamba ni wa Talent TV waje siku hiyo ya mechi hapa, waje wakaona nini mambo yatakayotokea. Kwa hiyo najua kwamba mtapata taarifa nyingi sana siku hiyo ya mechi.
Yeah, ya jana yanafurahisha, tuko bien. Talent TV ni yetu sote.
Hii ni Talent TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.